Bash, karibu rasmi kwa taarifa zetu. Anayenisaidia kuendesha jahazi hili katika lugha ya ishara ni Vivian Wangechi. Kumbuka matangazo haya yanakujia kwa njia moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @KUTV Kenya, na pia unaweza kulonga nasi kupitia mtandao wa Twitter @KUTV Kenya na pia @OJSamsons. Na tunaanza na taarifa kuwa bandari ya Lamu ipo tayari kwa biashara baada ya kufunguliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta. Shughuli za ujenzi wa bandari hiyo kubwa zaidi kuliko ile ya Mombasa zilianza miaka 9 iliyopita chini ya Rais mstaafu Mwai Kibaki. Shughuli ya ufunguzi ilishuhudiwa na wanabiashara na magavana wanaotarajia kunufaika na huduma za bandari hii.
Kama walivyonadi wahenga, msafiri ni aliye bandarini. Meli yenye shehena ya MV Cap Carmel iliyokuwa ikielekea Oman imekuwa ya kwanza kutia nanga katika bandari mpya ya Lamu na kupewa kibali rasmi na Rais Uhuru Kenyatta aliyezindua bandari hilo hii leo.
Mimi niko na furaha tele siku ya leo tukiwa hapa kwa sababu tuko hapa kutimiza ndoto ambao wengi walisema ya kwamba haitawezekana. Tuko hapa kuanzisha hii berth ya kwanza ya port yetu ya Lamu ambaye haitaleta maendeleo tu hapa Lamu.
Bandari hiyo inayotarajia kugeuza taswira ya biashara na uchukuzi katika ukanda wa Afrika Mashariki imejengwa kupitia mradi wa LAPSSET ambao unahusisha mataifa mengine yakiwemo Ethiopia na Sudan Kusini. Rais Uhuru Kenyatta aliambatana na viongozi wengine wakiwemo magavana 10 katika uzinduzi wa bandari hiyo itakayoweza kuhudumia meli 23 itakapokamilika vikamilifu, kimo chake kikiwa mita 17.5.
Kwa sababu ya bandari hii, mji huu wa Lamu utahitaji mambo mengi. Utahitaji nyumba za wawekezaji, kwa sababu mtakuwa na wengi ambao watakuwa wanakuja kutoa mizigo yao hapa, watakuwa wanataka kutafuta pahali ya kulala, pahali ya kukunywa chai. Hiyo ni biashara kwa vijana wa area hii. Hiyo ni biashara kwa wakulima wa area hii.
Kiongozi wa taifa alisema vijana wenyeji ndio watakaopokea nafasi ya mbele ya ajira, akiwataka wenyeji kuungana na asasi za usalama katika kazi yao ya kupambana na wahalifu. Kaunti ya Lamu sasa inatarajia msururu wa miradi ya maendeleo ikiwa na nafasi katika ukanda wa Afrika Mashariki, tani milioni 23.9 za mizigo zikitarajiwa kupitia bandarini humo kwa siku kufikia mwaka 2030. Manuel Kutosi.